Fungua Biblia yako, fungua notebook yako, zaidi sana fungua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni muumini wetu wa Jumapili tu na haupo kwenye platform zetu za social media zozote, kwa hiyo labda hupati taarifa. Tukujulishe kwamba kama upo muumini wa hivyo, tukujulishe kwamba tunakuwaga na mikesha. Amina. Tukitenga na utukufu wake auchukue wote. Na Mungu akikonfirm kwamba utukufu wake umejitenga nao hauchukui wote, atahakikisha kila dakika utukufu unakufunika. Atahakikisha unakufunika kwa sababu hauchukuagi. Lakini yule ambaye mwishoni ndo anasema naurudisha kwa Mungu, manake kuna muda anauchukua. Ukisifiwa unachukua kabisa, unasema kwamba bila mimi hichi kisingetokea. Kwa hiyo utukufu kwa saizi ni wangu, na ukisikia conviction ndo unasema naurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Atuurudishi baadaye. Utukufu ni wa Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa kuinuka kanisa umefika. Wakati kanisa linainuliwa pia kuna watu watakuwa wanashushwa. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri Mungu wakati anainua kanisa ataliinua tu lote. Hapana, kuna watu sasa hizi wanakataa shule inaitwa the School of the Spirit, shule ya Roho Mtakatifu, kwa sababu wanashindwa kulipa ada inaitwa uvumilivu. Umekuwa mwongo kwa Roho Mtakatifu kwa sababu unashindwa kulipa ada ya uvumilivu. Hakuna ada Mungu atakayokudai kwenye hiyo shule zaidi ya uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari wa 4, msomaji wangu.
Matendo sura ya 5 mstari wa 4 kutoka kwa msomaji wa Bwana.
Amen.
Kilichokuwa kwako hakikuwa mali yako?
Soma tena.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Petro anamuuliza Anania, kilipokuwa kwako kilikuwa cha kwako, manake ulikuwa unaweza kuchukua chote. Sasa imekuwaje umemzuilia Roho Mtakatifu? Maana yake Anania alipokuwa na Roho Mtakatifu sirini wawili, Roho alikuwa anamshurutisha, anamwambia peleka chote, anamwambia Mungu nitapeleka nusu. Na yamkini pia alikuwa anataja sababu zenye maana. Anamwambia Mungu sijalipa ada, Mungu sijafanya hichi. Roho Mtakatifu anamwambia kilipokuwa cha kwako, Petro anamwambia kilipokuwa cha kwako kilikuwa chako chote, mbona umetia neno hili ndani yako? Maana yake ulikubali ushauri wake Roho Mtakatifu uwe mwepesi, wa kwako uwe mzito, na ukashauriana wewe na mke wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla mtu hajamkengeuka Roho Mtakatifu ama hajamdanganya, sio kwamba kweli anakuwa haijui. Kwanza Roho anakuwa anamshuhudia na anakusumbua sana ndani, lakini akiona unabishana naye anakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilifundisha kwa ambao hawakuwepo, moja ya namna za kujijaza Roho Mtakatifu ni wewe mwenyewe kukaa kwenye kuomba. Na kuna kipindi unashindwa kuomba, lakini tunza utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haijawahi kutokea hicho kipindi unashindwa kuomba, unashindwa kabisa. Tena inaweza ikawa ni kipindi ambacho umekutana na encounter kubwa zaidi za Mungu. Umeenda kwenye mkesha, umeenda kwenye maombi, umejazwa kuliko kipindi chochote. Kulikoni kumkwaza na kumdanganya, ni bora ukatulia naye. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nguvu ya Mungu unaweza usijue kama ipo mpaka utakapoiondoa, mpaka itakapoondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema kwamba you are not here with me my father. Kuna vitu sivioni vikitokea wakati naomba, ngoja tu nikapumzike dhambini. Unapokwenda kupumzika dhambini, ghafla unasikia kuna kitu kimekuvuka na unajua utukufu umeniacha. Adamu hakuwa na nguo, lakini utukufu wa Mungu uliomfunika ulimfanya asijue kama yupo uchi. Utukufu ulipomwacha Adamu akatoka kwenye position akaenda kwenye maficho. Na kwa mara ya kwanza Adamu ana transfer dominion kwa kumsingizia mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa lawama unakataa na dominion. Adamu anatokewa na Mungu, anaulizwa uko wapi? Anasema nipo uchi. Anaulizwa ulijuaje uko uchi? Anasema ni huyu mwanamke. Mwanamke asingechukua yale mashtaka akayapeleka kwa nyoka, angekuwa yeye na dominion. Mwanamke akaambiwa ni nini umefanya? Akasema nyoka alinidanganya. Nyoka hakumsingizia mtu, nyoka akawa ametawala dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwamini usikatae lawama.
Ukikataa lawama umekataa na dominion. Shetani alijua hiyo formula, hakukataa ile lawama. Bwana Yesu apewe sifa. Na Adam na Hawa wakatoka kwenye bustani, shetani akabaki kwenye bustani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You transfer blame, you transfer an authority. God is good all the times. God is good all the times. Kitu cha pili ambacho ukikifanya unampoteza Roho Mtakatifu ama unapunguza viwango vyake, kumpinga ama kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kumpinga ama kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Matendo 7:51. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51.
Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51, tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Nasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kwa kama baba zenu walivyofanya, na nanyi ni vivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Stefano yuko amezungukwa na watu wanaotaka kumuua na anawaambia sasa, henyi wenye shingo ngumu. Maana yake nini? Hata nyinyi mngekubali kuishi na Roho Mtakatifu kama anavyotaka, mngekubali huduma yake iachiwe ndani yenu, angewatumia kama mimi, lakini nyinyi mmempinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyompinga. Bwana Yesu asifiwe. Stefano aliposema hivi, Biblia inasema wakajawa na ghadhabu, wakamsagia meno, kwa sababu wanajua kabisa wamekuwa wakimpinga. Labda kwenye maisha yako unampinga Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hauna nia ya kumtii Roho Mtakatifu, usimuombe aongee. Amina. Kama hauna mpango wa kumtii, achana pia na mpango wa kumwambia aongee. Maana tunaombea masikio, tunaona unapambana kweli. Bwana ongea, Bwana ongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku nilikuwa naenda kwenye uchaguzi mmoja wa viongozi wa dini. Nishaikuwa kiongozi wa dini jamani. Bwana Yesu asifiwe, tena wa kimkoa. Jinsi ambavyo nilikuwa serious na maisha. Kwa hiyo siku niliyokuwa naenda kwenye uchaguzi wa kuchaguliwa kuwa kiongozi wa dini, na kiongozi wa dini lazima kuna namna avae. Malinda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malinda yangu hapa, suruali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu aliniambia, nilikuwa na keki nimeihifadhi. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa na keki nikawa nimeishika hivi. Akaniambia hii keki usiitupe. Nilisikia sauti ndani. Hii keki usiitupe maana utaihitaji. Sasa ilikuwa imepita muda kidogo, imeota vile vinaitwa tunavitaga vindevu. Kwa hiyo nikainua mguu hivi kwa upendo, nikaifanya hivi. Nikairusha kwenye dustbin nikijua naondoka saa 10, saa 12 nimerudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda nyinyi hamjawahi kupita kwenye dini, ila kule kwenye dini tuna milolongo. Kwanza tukiinuka tunashukuru protocol kwamba namshukuru fulani hapo tayari nachukua nusu saa. Badala ya kurudi saa 12 nirudi saa 7 usiku. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi saa 7 usiku, sehemu za vyakula zimefungwa na siwezi kupika huo muda maana sina ingredients zote. Nikataka ninywe maji nilale, Roho Mtakatifu akanikumbusha kitu alichoniambia. Akaniambia nilikwambia usitupe kitu kitakacho kusustain kwa usiku huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wa dhati nilienda kwenye dustbin. Narudia tena, dustbin langu sio chafu. Amina, ni dustbin la makaratasi. Bwana Yesu apewe sifa. Madustbin ya wasomi sio kama yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kwenye dustbin nikapiga magoti nikaitoa ile keki. Nikamwambia Mungu nisamehe. Yupo mtu namjua aliambiwa a save document ambayo alikuwa ana type kwenye kompyuta, akaambiwa a save na Roho Mtakatifu kabla ya dakika 2, akasema nitasave dakika ya 3, umeme ukakatika. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo umesha type na kutype na kutype. Roho Mtakatifu ni roho wa wakati. Delay in obedience is disobedience. Ukichelewa kutii haujatii kabisa. Mara nyingi anaongeaga vitu sio kwa faida yake, ni kwa faida yetu. Spirit hazina faida. Na ndio maana Mungu anatamani watu wote waingie mbinguni, lakini hata wangepukutika wangapi, spirit hazifuatilii faida na hasara. Zinapoongelea faida ni kwa faida ya mtu, sio faida ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mpaka sasa hatujui Mungu ana dunia ngapi, si ndio? Hatujui Mungu ana dunia ngapi, na ndio maana anasemaga mara nyingi hana hasara.
Hana hasara, hana hasara. Kila siku anashuhudia watu ndani kwamba sina hasara. Ukitaka kuokoka nifuate. Anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, ukikataa na kuasi utaangamia kwa upanga, na hana hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu unavyozidi kumuomba anajibu, sio kwa sababu umeweza kumconvince. Amina. Ni kwa sababu unavyozidi kuomba unazidi kumfanana. Na unavyozidi kumfanana anaachilia, kwa sababu anajua ukipata hautamgeuka, maana mnafanana. Na ndio maana kuna watu vitu vyao vinacheleweshwa kwa sababu hawajamfanana kwa kiasi anachotaka. Sijui kama nimeeleweka. Nasema kuna kiasi akiona haujamfanana kwa kiasi anachokitaka, anachelewesha majibu yake mpaka ambapo utafanana kwa kile kiwango anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaiconvince spirit ikisema sikusamehi haikusamehi tena. Hauwezi ukaiconvince spirit ikikupenda haiwezi ikakuchukia tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu Mungu ameshawapenda na ndio imeshakuwa hivyo. Akisema amekupenda imeshapita, hawezi akaja akachukia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alikuwa anafundisha akasema upendo wa mwanadamu ni kivuli na upendo wa Mungu ndio kama ile object. Unaweza ukaimagine Mungu anapenda kwa kiasi gani. Kama wewe unapenda mpaka inafika hatua unamuota mtu, Bwana Yesu apewe sifa, unawaza asije akakutwa na baya njiani. Ndivyo Mungu anapenda kuliko kiasi, na hawawazi watu kwa makundi, anamuwaza mmoja mmoja, anaiwaza hatima ya mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakuwaza. Nasema Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Beba mzigo wa wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo Mungu ataviachilia kwenye uamsho ni kubebeana mizigo. Amina. Ukumbuke udhaifu wako, alafu kumbuka kuna mtu alikuwa sasa hizi ni mdhaifu kiasi kile. Unavozidi kutoka, anza kuwainua ambao wana udhaifu kama ule. Bwana Yesu apewe sifa. Mmeona sasa hizi jimbo la Florida Marekani kitu kinachoendelea. Sehemu nyingi kuna kitu kinaanza kurudi revival kama iliyotokea sehemu inaitwa Azusa. Amina. Miaka mingi ya nyuma, karibuni miaka 90 ya nyuma, kuna uamsho ulishuka, sina uhakika wa miaka, lakini kuna revival ilishuka, ilikuwa kwenye mji unaitwa Azusa. Roho akashuka kwa nguvu sana, na vijana wadogo wote kwenye ile congregation ndio wakawa watumishi wakubwa tunaowajua, wanaitwa the generals of the early church. Sasa kile kitu kimeanza kujionyesha tena Florida. Kama kimeanza Florida, maana yake ule uamsho ambao tunauongea kila siku unakuja. Lakini wakati wa uamsho ni wakati wa kubebeana madhaifu. Kuna watu Mungu amewakasirikia kwa sababu wanafanya vitu makusudi na hawana nia ya kugeuka. Atakutaka wewe uanze kuwatubia. Bwana Yesu asifiwe. Toba ya namna hiyo kuna kipindi haina maana na inachosha. Inakuwaje namtubia alafu kila nikiingia kwenye status namuona amefanya kile kile, anakwambia tubu kwa ajili yake. Nilikuita we, kumbuka na wewe ulikuwa unafanya hivyo, lakini niliwaambia wengine waombe. Utapewa mzigo wa ndugu zako sana kipindi cha uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haachilii uamsho ili awajaze nguvu watu wachache, awachukue hao wachache. Anaachilia hizo nguvu ili zisambae, aondoke na watu wengi. Katika hao watu wanawaza familia yako pia. Kwa hiyo anakuangalisha, anakuonyesha ni wapi amekuvusha pasipo kukuchoka. Maana katika uamsho utaitumia sana Ayubu 42:10. Utaitumia sana. Wale marafiki waenda kwa Naaman, kwa huyu mkuu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akapona huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza sasa hizi kuombea mdomo wako. Jichunge unapotoka ibadani. Makanisa yetu ya zamani, jamani, na mimi nimesali zamani zile. Bwana Yesu apewe sifa. Zamani za suruali kubwa hivi, nadhani nazikumbuka eh? Yes. Zamani zile watu walikuwa wakitoka kanisani hata kusalimiana wasalimiani, watu wanabubujika. Amina. Watu wanabubujika, bububububububu. Wanarudi nyumbani watu wanaomba bububububu. Lakini angalia kanisa la leo, ukitoka ibadani unaweza hata ile anointing uliyoipata ukaiachia hapa hapa. Maana ukishamaliza lazima umuulize yule, hey, jana ilikuwaje? Ilikuwaje kwenye ile harusi? Mlikula vizuri? Mlifanya hivi? Mkamaliza mkaongea hapa, ukakwenchi ile anointing yako. Kama hakuna cha kuongea ukitoka ibadani, teleza nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hamna kitu chochote cha maana, ondoka zako, maana huo ndio muda ambao shetani anatafuta akudefile. Bwana Yesu apewe sifa, akuletee.
Taarifa isiyo sahihi. Ndio maana kuna makanisa tunaambiwa tuzime simu kabla ya kuingia ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna disconnectors zinafungwa kwenye makanisa ili internet isipatikane ibadani. Kuna muda unasikiliza mahubiri, kuna muda unachungulia simu, alafu unachungulia ghafla unaona gone too soon. Hiyo taarifa ikichelewa, ikiwahi, ulitakiwa tu uipate, lakini umeipata muda usio sahihi, umeharibu ibada yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Naomba ufungue wa Efeso. Kitu cha nne ni kumwasi Roho Mtakatifu. Kumwasi Roho Mtakatifu ama kumfukuza kabisa. Kumwasi. Fungua Zaburi 78, Zaburi 80, fungua Zaburi 78 mstari wa 40. Zaburi ya 78 mstari wa 40.
Zaburi sura ya 78 mstari wa 44
Yes. Mstari wa 40, 78 40.
mstari wa 40 unasema, walimwasi jangwani mara ngapi na kumhuzunisha nyikani.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Walimuasi jangwani mara ngapi? Kumwasi Roho Mtakatifu ndio pale ambapo unafika hatua, Bwana Yesu asifiwe, una Roho Mtakatifu ndani yako, alafu unakaribisha roho nyingine ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuhisi roho hawezi kuwa na msaada tena. Kumwasi ni pale ambapo unaikaribisha sasa roho nyingine. Ulishawahi kuja kanisani ukajazwa Roho Mtakatifu na ukakonfirm umejazwa Roho Mtakatifu, alafu kwa kukusudia kabisa ukatoka kwenye uwepo wake ukaenda kwenye kilinge, ukaambiwa vua viatu, ukavua, unaambiwa njoo kinyume nyume, unakuja unakuja unakuja. Kitendo cha kufanya hivyo ndio kumwasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana roho kweli alishaingia ndani yako, na wanaofanya hivyo watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa, wanaomwasi Roho Mtakatifu kuja kuwarudia, shughuli yake ni kubwa sana, mpaka umwaminishe kwa future yako. Bwana Yesu asifiwe. Umwaminishe kabisa kwamba nikirudi tena hautafanya hivi, na wanaomkufuru ndio hawasamehewi tena, lakini wanaomwasi ahakikishe kabisa kwamba akirudi hautafanya vile tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa muombezi kanisani, nilikuwa mhudumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye moja ya anniversary za miaka yetu nitakuja na kikoti changu nacho. Kimeandikwa Yusto Ndonde mhudumu namba 89. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni kubwa mara tano ya hili, mtu akilipuka pepo nakimbia, naweza hata kupaa. Naweza nikaruka hapa nikaruka kwa juu nikamchukua nikamkumbatia nikamrudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunaombea, nilikuwa naombea na kijana mwenzangu. Tunaombea watu, tunaombea, tunaombea. Kuna kipindi maisha yakamuia magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaoa. Alipooa kuna mambo hayakwenda sawa, akaenda kutafuta solution kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Alipokwenda kwa mganga alikuwa na nguvu sana za Mungu. Alipokwenda kwa mganga zile nguvu zake kwanza zilizimika. Na kuna watu mnapomshambulia shetani mpo kwenye rekodi yake. Siku unapokwenda kama vile hatoi tu akupi msaada, anakuweka kwenye rekodi kwamba nitakachokufanya kitakulipa kisasi kwa yale ulionifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipoenda kuomba ile solution, mke wake kweli alipata ujauzito, lakini zilikuwa zikifika miezi 6 mimba zinaharibika. Zikaharibika mimba mbili na ule uhusiano ukaharibika. Yule mtu ameshindwa kurudi kwa Mungu mpaka leo ni miaka 8 inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ameshindwa kurudi kwenye mstari, na nikimtafuta ananitisha kwamba nisimhubiri tena. Lakini deep inside anamtamani Mungu, lakini ananiambia yani tena tusiongelee kabisa hayo mambo. Kwa sababu gani? Ukikaa kwenye ile madhabahu nyingine, Roho Mtakatifu hawezi akakaa pale akasikiliza solution ya spirit ambayo yeye aliifukuza mbinguni. Unapotazama na macho yako, Roho Mtakatifu anatazama na wewe. Unapokaa na mwili wako, Roho Mtakatifu amekaa na wewe. Unapochungulia simu yako, anachungulia pamoja na wewe, kwa sababu yuko ndani yako. Unapokaa kwenye madhabahu ya shetani, umemkalisha na yeye pale, ghafla unasikia kuna kinaharibu mimba ndani ya miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Ghafla yule mtu akawa amezima Roho Mtakatifu, amemwasi na Roho Mtakatifu akurudi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa sababu ambazo ni za kimungu tu, leo sitaongelea dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Amina. Kwa sababu labda watu wengi ni wachanga, na nikutie moyo, mtu mchanga hawezi kumkufuru Roho Mtakatifu.
Amina. Mtu asiyemjua, ambaye anamjua kwa viwango vikubwa ndio anaweza kumkufuru. Kwa hiyo hilo lifute kichwani. Ufahamu utakapoongezeka, vitu ambavyo unavijua vitakapoongezeka, nitakuja kuongelea, naweza nikaongelea ibada nzima, wanaomkufuru wanamkufuruje, na wanaomkufuru hata ukiwaombea Mungu anakuonya, anakwambia acha kumwombea fulani. Nimeshawahi kujaribu kumwombea mtumishi, nikaambiwa usimwombee na mdai. Bwana Yesu apewe sifa, na sitamsamehe. Alikuja mtu nilikuwa namwombea, nikaambiwa fulani fulani, na nikimtaja unamjua. Bwana Yesu apewe sifa. Fulani fulani ameua watoto wachanga 94, ndivyo Roho alivyoniambia. Sitamsamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeacha. Na naona anaendelea kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kustawi. Kwa hiyo huko hatutaingia. God is good. Tutaliongelea pendo la Mungu, maana pendo ndio linalosababisha ustawi, na ukimpenda Roho Mtakatifu huwezi kumwasi. Ukimpenda Roho Mtakatifu mara tatu mara nne utamchagua yeye zidi ya watu, utamchagua yeye zidi ya kampani. Lakini kuna kampani zikikuita hauwezi ukakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakikuita hauwezi ukakataa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, natamani kuna mambo uyajue, kwa sababu unapoyajua unajiepusha na mauti. Moja ya shida ya kusali kwa mchungaji mchawi ni kwamba una hatihati za kutolewa kafara na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikipata Roho atakaponiruhusu nitakuja kuzitoa hizi shuhuda. Nilikuwa namuombea mtu na ninaambiwa kabisa kwamba kanisani kuna mtu alikuwa anakaa kiti hicho anavaa hivi na hivi. Yule dada akizinduka anasema kweli. Ananiambia huyu mtu alisafiri akaenda kwenye shughuli zake akarudi amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Akafia njiani. Ananiambia kweli, Roho ananishuhudia huyo mtu ametoa kafara. Ametoa kafara ili ya excel. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Roho ananiambia huyu sitamsamehe. Watu wa Mungu, yoyote anayetoa kafara za watu, yoyote anayetoa kafara kumwaga damu ili ainuke, huyo mtu Roho Mtakatifu amwachi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuua kwa kutokukusudia, alafu kuna kuua kabla ya kuokoka. Amina, sijui inaeleweka. Jamani, nasema kuua kabla ya kuokoka, Mungu anaweza akasamehe hiyo hatia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anayemwaga damu akiwa anajua kabisa ninamwaga damu ili niinuke, huyo mtu Roho Mtakatifu amwachi. Kuna vitu virahisi watu wamehubiriwa, kwa hiyo wamejitegeza kwamba mwisho nitatubu, nikikaribia kufa nitatubu. Kuna toba unatubu dakika za mwisho, ndugu wanajifariji wanasema lakini mwishoni alipatana. Alipatana na huwezi amini, alimuita Chale, wakapatana. Wakati unatubu Mungu amekunja ndita. Anasema ulikuwa na nguvu na ulikuwa unaweza kuchagua, hukunichagua, umekuja kunichagulia kitandani, ole. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya mwisho tunamkuta amekuwa kuni motoni. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakufunulia, anakuambia huyu hayupo huku, huyu kwangu hayupo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametubia kitandani. Kama wewe ambavyo hutaki kitu ambacho kimeharibika, na Mungu hataki kitu ambacho ni useless, ambacho kimejitegeza kwamba nitatubia kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna toba Mungu azikubali, lakini kuna mtu ambaye anatubu akiwa kwenye hatua za mwisho, lakini alikuwa anapambana kweli kumpata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shuhuda nitakuwa nazishare group za watu wanaotoa kafara, jinsi wanavyofanywa kuzimu, jinsi wanavyoteswa na jinsi wanavyonung'unikiwa na zile spirit walizoziangamiza. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa namna hiyo wanaonung'unikiwa na roho za wanadamu wenzao, roho hawaachii. Na ni bora, Biblia inasema ni bora umkufuru Yesu, ni bora umkufuru Mungu Baba, lakini ukimkufuru Roho, maana yeye ndiyo mama mlezi wa kanisa la siku za mwisho, hakuachi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuomba kutembea na viwango vyake vya tofauti. Anza kumwaza kwa namna ya tofauti kwamba wewe ukikaa pepo akai. Maana nimefundishwa kanisani wewe ni Mungu. Sasa mimi najiuliza Mungu anakaaje na mapepo? Mimi nakuamini ukikaa ndani ya roho, nafsi na mwili, siwezi kukaa na vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuongea hivyo utashangaa ana take control ya kila kitu cha maisha yako. Ukisikia mizimu inamzuia mtu, mingi sana inazuia matokeo ya kimwili, lakini rohoni yupo Roho Mtakatifu. Sasa kama anakaa rohoni, utubie mwili, itubie na nafsi, akae kote. Na ndio sababu ya hizi funga tatu, tunaomba toba kwa ajili ya roho, nafsi na mwili. Kama unaumwa hujaweza kufunga, jiunge na sisi. Leo ni siku ya kuhutubia mwili, akatembee mpaka kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Akamanifest mpaka kwenye mwili wako, ukamuone kwa viwango vya tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Ukamuone Roho Mtakatifu kwa viwango vya tofauti. Yoyote aliyejazwa Roho Mtakatifu anakubalika, watu wa Mungu.
It is automatic. Akijaa ndani yako, watu wanashangaa, wanakupenda kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona mtoto mchanga anavyopendwa na kila mtu, si ndio? Ndivyo vile vile Mungu anataka tuendelee kukua vile vile. Lakini unavyoendelea kukua, nini kinapunguza? Nini kinasababisha ipungue? Ni kwa sababu adui anaiba kidogo kidogo. Roho tutakayemuomba leo akarudishe vibali vyetu, vipawa vyetu, karama zetu kama tulivyotoka navyo tumboni. Akarudishe gifti zako zikawe na nguvu. Kuna watu kwa sababu ya viwango vya Mungu wanavyotembea nao hawasumbuki kuombea nyota. Nyota zimeshafichwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mtu kwa sababu ya makando kando yake analazimika kila akiingia kwenye maombi akumbuke, kwa nilipotoka nyota itakuwa ishaibiwa. Kwa hiyo ukifika tu kwenye maombi, Baba naachilia moto, wafuatilie watu wenye nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawaombei sana nyota. Kuna nyota inaitwa nyota ya asubuhi, the shining morning star, imezificha nyota zetu mule ndani. Lakini kama kilabuni upo, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ile pombe ya Kichaga inaitwaje? Mbege unayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye mbege umo, ukialikwa kitimoto, hata kama imepikwa motoni, kwa sababu wewe unaipenda, utaingia, utafungua mlango hata wa kuzimu ukale kitimoto. Bwana Yesu asifiwe. Kitimoto sio dhambi, dhambi pale unapoilea. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapoilia, ukialikwa kama meza imezunguka bia, unasema potelea mbali, sili bia na kula kitimoto. Ukitoka pale lazima uombee nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kweli bia hujanywa, lakini meza uliokaa, hata malaika akitokea pale amekuja na baraka zako, anaangalia, mwanangu, kinywaji chako hapa kiko wapi? Unaambia hii Malta hii hapa. Angaambia ngoja hizi baraka niondoke nazo. Ndio maana mtumishi umejizatiti kuombea nyota. Uongo. Uongo, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uongo, mtu wa Mungu. Ukiwa huna uhakika lazima nyota uiombee. Baba naificha, labda waliniibia nilipoenda kwenye ile baa. Bwana naitakasa, ninaipandisha juu kuliko nyota za adui zangu. Ukitoka pale kila siku umekuwa ni mkomboa nyota. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anayetembea na nguvu za Mungu kila muda anajua niko sawa, anajua resource ambazo Mungu anahitaji ili ni excel, atazilinda. Si unajua kwamba nahitaji nyota ya utajiri, unajua kwamba nahitaji kibali. Kwa hiyo kwa kuwa nimekaa sawa na wewe utavilinda. Tusimame tunapokwenda kuomba. Nataka kuokoka, ni nafasi yako, njoo mbele. Ama inua mkono pale ulipo, nitakuongoza sala ya toba. Unayetaka kuokoka, nyosha mkono wako. Yes, makofi kwa Yesu. Biblia inasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi moja akitubu. Karibu ambayo unataka kuokoka mbele, karibu. Yesu atakusaidia, lakini kama hautakubali kuokoka hakuna kitu kitatokea. Utakuwa unasaidiwa, unarudi kila siku kutaka msaada. Kama unaona aibu kuja mbele, pale pale ulipoipokea sala hii na ukaifanya kwa ya kwako. Unayetaka kuokoka, sema Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unitakase, natubia dhambi zangu zote nilizokutendea tangu utoto wangu hata hivi leo. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana wa pendo lako. Dhambi na majaribu yasinishinde, mwovu asinishinde, shetani asinishinde. Tembea, damu ianze kutembea kwenye waombezi, waombezi wa taifa, waombezi wa huduma, waombezi wa watumishi, waombezi wa Kingdom Financer. Kuna watu wameitwa kuombea Kingdom Financiers, kuombea Kingdom Financiers. Kuna watu wameitwa kwa ajili ya kuombea watumishi. Utabeba mzigo wewe peke yako, utaomba, utaomba na watumishi watasimama. Nguvu za Mungu zije juu yenu sasa kwenye hiyo mikono. Yes. Kwa kadiri ya kiu alionayo Yesu, kwa kadiri ya kiu alionayo Yesu, pale katikati. Yes. Yes. Waombezi wa watoto, waombezi wa watoto, waombezi wa watoto, mafuta yaje juu ya waombezi wa watoto. Yes. Yes. Waombezi wa watoto, nguvu za kunena kwa namna ya tofauti. Waombezi wa taifa, tembea, damu ianze kutembea kwenye waombezi, waombezi wa taifa, waombezi wa huduma, Waombezi wa watumishi, waombezi wa Kingdom Financer. Kuna watu wameitwa kuombea Kingdom Financiers, kuombea Kingdom Financiers. Kuna watu wameitwa kwa ajili ya kuombea watumishi. Utabeba mzigo wewe peke yako, utaomba, utaomba na watumishi watasimama. Nguvu za Mungu zije juu yenu sasa kwenye hiyo mikono. Yes. Kwa kadiri ya kiu alionayo Yesu, kwa kadiri ya kiu alionayo Yesu, pale katikati. Yes. Yes. Waombezi wa watoto, waombezi wa watoto, waombezi wa watoto, mafuta yaje juu ya waombezi wa watoto. Yes. Yes. Waombezi wa watoto, nguvu za kunena kwa namna ya tofauti. Waombezi wa taifa. Shukuru kwa damu yako. Napokea uponyaji, sio wa leo, wa siku zote, wa siku zote, kama ulivyoponya kwenye mitaa ya Galilaya, Nazareti, Judea, unaponya hata leo, unaponya hata sasa, katika damu ya Yesu. Yes, nguvu zako zitembee Yesu. Naomba nguvu zako zitembee, tembea, tembea, tembea Yesu, tembea Yesu, tembea. Naomba uzima wa kudumu, uzima wa kudumu, uzima wa kudumu, uzima wa kudumu, nguvu za Mungu, uzima wa kudumu, uzima wa kudumu, wa kudumu, wa kudumu. Pepo uliyefunga hiyo roho, uliyefunga hii familia, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, katika jina la Yesu. Fire! Fire! Moto, moto, moto! Ninaponya sasa, ninaponya kwa damu ya Yesu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, katika jina la Yesu ninaachilia uzima kwa jina la Yesu naachilia uzima. Haya, moto, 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 aliyefunga hizi roho kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima kwa damu ya Yesu. Yesu, naachilia uzima mpaka kwenye miguu ya huyo mama mwingine katika jina la Yesu akapone, kwa kuwa mtu huyo amemwakilisha, ninaomba akapone kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninaachilia uponyaji, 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 uponyaji katika jina la Yesu. Haya, moto, moto wa uponyaji, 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 moto wa uponyaji katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nasema asante. Ninaomba kwa damu yako Yesu ukaponye, ponya, ponya, ponya Yesu,